Washa huko. Hatai wapi?
Haiwaki?
Alinunua ni ya nani?
Alinunua mpangaji mwenye chumba cha kati hapa.
Basi katupiga kaeka ile ile. Tai waki.
Sasa kwa tunafanyaje shoga yangu?
Mimi nilikwambia yule mabangi mengi, usiwe mnampa vitu kama hivyo. Haya, ona kilichotukuta sasa.
Sasa shoga yangu nikwambie, yule dawa yake tumkomeshe leo.
Ndio kilichobaki.
Baba mwenye nyumba alipokuwa yupo.
Mama, tumwombe anko turekebishie.
Afu kweli.
Imekuwaje?
Taa yetu inazingua.
Tulimpa huyu mkaka mwenye chumba cha kati aturekebishie taa. Sasa tunashangaa leo tunawasha haiwaki.
Hebu nenda kawashe tu. Nenda.
Inawaka. Haiwaki.
Washa mara mbili papa pale baba unazima.
Si unaona?
Inaweza kuwa tatizo labda ikawa kile kidude.
Au labda alifunga vibaya, itakuwa imeangua. Hamna ngazi hapa karibu.
Ngazi hapo. Ipo hapo. Vipi?
Kulikoni?
Amekumbuka.
Kakumbuka nini?
Amekumbuka mwanao mtoro.
Mtoro?
Mwanao shule afiki. Juzi nimemkuta na minguo ya shule pale juu toro hili.
Binadamu tupo wawili wawili, tena umemwona mtu mwingine huko anakuja kunisingizia mimi. Eti mama, mimi nimekuwa lini tena mtoro? Mimi natoka hapa nabeba begi naenda shule.
Ah, unakataa leo hii, si ndio?
Ndio.
Unakataa? Sawa, weka.
Mtoto.
Yaani mama, mimi na nyota mbaya kweli ya kusingiziwa. Yaani angalia kama alivyosema kweli.
Shogangu, hapo una mtoto. Ujipange.
Mungu wangu.
Kulikoni?
Wewe nini?
Nani niangalizieni nani kuna mtu anakuja mwenye nyumba msimwambie.
Mimi nimefurahisha nyama duniani.
Habari zenu?
Sawa.
Vipi marahaba, ujambo?
Shikamoo.
Vipi ujamaa yupo?
Hatujamuona leo.
Hebu mbona nyinyi mnakuwa wasumbufu sana nyinyi wapangaji? Hebu nisikilize. Baba yangu mimi anawacha miezi kibao amtoi pesa. Ila nyinyi mnapenda kumsumbua babangu kila siku, anahangaika babangu kwa ajili yenu nyinyi ndugu zanguni. Baba mimi kaniagiza, anataka pesa yake kwa huyu jamaa, anajificha ficha. Mnajua kabisa babangu kijijini kule ana mashamba na anawalimisha watu, pesa anapata wapi ya kuwalipa? Kama nyinyi ndio mtoe kodi kwa wakati, yeye apate kuwalipa watu. Mimi nasema huyu jamaa wenu tutakunjana mashati safari hii.
Kaka, naomba tusikilize.
Ah, hakuna kusikilizana. Tutakunjana mashati.
Tujia juu.
So juu nyinyi mnashindwa kumwambia mpangaji mwenzenu.
Basi tusikilize. Kwani si haja kulipa kodi?
Nyinyi sawa, huyu mwenzenu.
Sasa kaka, si tunaishi na huyo mtu.
Samaki mmoja akioza wote wameoza mama. Si mpangaji mwenzenu?
Kwa hiyo
Ah, eh. Dogo nisikilize na kuachia wewe ujumbe kwa sababu unaweza ukaongea ukweli. Akija mwambie mtoto wa baba mwenye nyumba kaja.
Kaka, sawa.
Nampa maagizo huyu. Nyinyi mnashindwa kufikisha ujumbe. Mtoto wa mwenye nyumba anataka kodi yake. Asipokuta pesa yake, mkikutana njiani mtang'oana meno. Akute pesa au nikute vyombo nje kama.
Kaka umeeleweka, tumekuelewa. Akija ujumbe tutampa.
Sijui mnatembea naye mnamchekea chekea tu ule kaka.
nyumba za ulisi.
Ah! Sema una kazi.
Lipe la watu wewe.
Mwenzetu unatia aibu.
Natia aibu nini?
Unatia aibu. Kazi kubadilisha wanawake tu hapa tunaona kila rangi hapa anatoka, ulipe hela watu wa kudia nyumba, si tushachoka kudhalilika.
Kwa mnanisema na mpango wa kuwasaidia mnanisema vibaya, si ndio?
Nendaga huko bwana wewe.
Tusaidia nini? Mwisho kujisaidia mwenyewe, tusaidie sie.
Wewe nguo.
Mwangalie bwana wake.
Dogo vipi?
Poa, shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Jambo.
Naona unakula upepo hapa. Ah, unatoka tu nyumba ya kwenu vile.
Unajua kaka ana matatizo.
Sio matatizo, sio mnacha kujinafasi, mnajua tofali enzi tofali 500. Enzi ya ukoloni hiyo, 500 kuipata kazi kweli kweli. Sasa hivi nyinyi mnakaa na madela yenu mnahangaika. Kwanza ujamaa karudi hajarudi?
Mimi sijui, mwangalie chumbani kwake.
Usijue vipi akatoa mpangaji mwenzako?
Kwa hiyo sasa kama mpangaji mwenzangu mimi naishi naye?
Inabidi ujue kwamba karudi au hajarudi. Mkifiana humu ndani.
Sasa chumba chake yeye na mimi panahusiana wapi?
Wewe nisikize, wewe dada naisi utakuwa unatembea na ujamaa ndo unamkazia kazia humo kwenye kodi kodi, akikimbia mnaambizana.
Umemaliza? Au una mengine?
Mkitaka niamalize, nipeni kodi ya baba yangu. Mimi nalaumiwa jamani. Mimi nyumba sio yangu, naonekana mimi mzembe sifuatilia maswala dada yangu.
Mimi kodi sijakupa.
Huyu mwenzenu sasa.
Sasa mimi naishi naye huyo kaka.
Hebu ngoja nisikilize kwanza. Mimi leo
Afu licha vile huyo mtu wenyewe unamzungumzia hapa hajarudi. Si hayo maagizo tungempaje?
Sasa mimi leo sibanduki. Nipo hapa, iwe saa 8 saa 9 arudi, mimi nitakuwepo hapa. Nipe ndoo kwanza niende toilet.
Sawa.
Yaani leo picha inaanza, Sterling lazima afe.
Mbona sikuelewi unasemaje?
Mimi na yangu.
Au lenu moja?
Mimi na yangu.
Shika babu.
Subiri. Mtaama wote safari hii. Kwanza ya maji mnalipia, so mnakaa kaa maji mnatumia, mita inasoma kule.
Tunalipa.
Eh, ndio hivyo mlipe.
Baba, baba, anko. Usiingie choo iko, ingia choo iko.
Hiki.
Eh, hicho hicho.
Eh bwana wewe. Kumbe huko hela yetu hutaki kutoa. Kodi yetu ndio utatoa. Nyinyi mnamficha ficha huyu ndani. Njoo.